Neno linabadili tabia, linakutenga na tabia, linakubadilisha. Ushahidi ni Waebrania 4 mstari wa 12. Tunaliona neno linachofanya. Waebrania 4 mstari wa 12 inasemaje? Nasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na vifungo. Linagawanya nafsi na roho na vifungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Linagawanya. Hapa ina maana gani? Unapopokea neno, nafsi yako inatengwa na maisha ya uoga. Ulikuwa muoga, Mungu anakutenga, anakupa ujasiri, anakupa utayari sawasawa na lile neno. Ina maana gani? Kama ulikuwa na mentality ya kushindwa, inatengwa, unaanza kuona matarajio ya ushindi wako kwenye mambo yale yale uliyokuwa unayashindwa zamani. Aliyekuwa analewa anatengwa na roho ya kushindwa kulewa, anashinda ulevi wake. Aliyekuwa na sherati anatengwa na roho ya usherati, anashinda usherati wake. Unatengwa, kwa hiyo unakuwa na tabia mpya. Aliyekuwa na hasira anatengwa. Ndio maana unaona kuna watu wanasemaga mhubiri fulani, nabii fulani, tunamjua alikuwa mlevi sana. Ni kweli alikuwa mlevi kabla hajakutana na neno. Ukisha kutana na neno unatengwa na ile nguvu ya ulevi. Ukisha kutana na neno unatengwa na ile nguvu ya visasi, kama ambavyo imeondolewa kwangu. Unatengwa, unatengwa. Kwa hiyo unaweza kuona kila ambacho neno la Mungu linafanya. Sasa usije ukasema hiki kitu mimi bwana, mbona hakitoki? No, hujajua neno lake, hujalijua neno lake, hujasimamia neno lake, hujapanda neno lake, hujaomba sawasawa na neno lake. Kwa hiyo ndio maana tukasema hata kipindi hiki, hata wiki hii tutakuwa sasa na maombi maalumu wiki hii kuanzia kesho Jumatano tutakuwa na maombi kwa ajili ya kutengwa na tabia zisizokuwa za neno la Mungu, kutendwa na vitendo visivyokuwa na neno la Mungu, kutendwa na mwenendo usiokuwa maneno ya Mungu. Bwana, tunatendea kazi kwa, tutaenda kuomba, tutaenda kusimamia neno kuanzia kesho siku ya Jumatano, maana leo ni Jumanne tunakufanya kipindi hiki. Kwa hiyo neno linabadili tabia. Kwa hiyo ndio maana kwenye ile Yohana 17:17 inasema watakase na ile kweli. Maana yake ni nini? Neno linakutenga na unajisi, linakufanya kuwa mtakatifu. Mtu aliyenajisika anatengwa na ule unajisi. Yohana 17:17. Unatengwa na mashaka na kuwa na utayari. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ana neno utamjuaje? Anakuwa na utayari, anatengwa na mashaka. Ndio maana hata ukiniangalia mimi nahubiri hubiri, unaona nahubiri hubiri kama mjeshi hivi. Kwa nini? Mimi sina mashaka na Mungu, sina mashaka na mbingu, sina mashaka na neno, sina mashaka na roho, sina mashaka na nchi anipayo Bwana Mungu wangu. Baraka ziko hapa hapa. Sina mashaka na mbingu. Baada ya maisha haya nikiondoka, naenda kumuona Bwana wangu, maana alisema anaenda kuniandalia makao, na mimi sasa hivi niko kibaruani na kuletea neno lake ili tukayaone makao yake. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa ni mtenda dhambi kwenda motoni, inakutenga na jehanamu ya moto, maana linakuumbia imani ya Kristo. Kwa hiyo tunaposema neno linakutenga, tuna maanisha usibaki vile ulivyokuwa. Huwezi ukaokoka, unapokea neno unabaki vile ulikuwa. Kuna shida mahala, lazima kuna shida mahala. Aidha unapanda kwenye mwamba au kwenye mwiba. Tuliona kule kwenye vile vipindi vilivyopita. Kwa hiyo kitu kingine ambacho kinaleta shida ni hiyo kwamba aidha neno lilolisikia limepandwa kwenye mwiba au limepandwa kwenye mwamba au limedondoka njiani. Lakini neno lilopandwa kwenye udongo mzuri ni wale waliosikia kwa unyofu wa moyo na kutendea kazi. Haiwezekani ushike neno la Mungu alafu usibadilishwe. Tabia inabadilika, matendo yanabadilika, mwenendo unabadilika, na kwa sababu hiyo maisha pia yanabadilika. Usiwe mtu ambaye umeokoka, mtu wa Mungu, uko vile vile, mapepo yako tu vile vile, Sijui kukata tamaa kuko vile vile, kununa kuko vile vile. Unamwangalia mtu toka ameokoka amenuna tu, amenuna, amenuna. Sasa hata tabia tu ya kutabasamu nimeshindwa kubadilika. Sasa ni neno gani unapokea wewe mwenzangu? Neno gani unapokea wewe? Nikiongea unasema kwani hujui tu. Mimi najua, sio kwamba sijui. Shida ni neno, yaani labda unachanganya kati ya neno la Mungu na neno la dunia hii, labda tu ndio shida. Hauwezi ukawa na neno hili halafu ukawa umenyongea nyongea tu, umenyongea tu. Sasa unanyongeaje? Nikupe labda leo utaenda kusoma Biblia. Biblia inasemaje? Neno la Mungu ni kama mafuta mifupani mwako. Kwa hiyo mafuta ya mwanadamu sio ugali. Nikwambie leo kuna watu wanakula ugali wamekoma uso namna hii. Kuna watu wanapaka mpaka maparachichi hakuna kung'aa, lakini angalie mimi sipaki mafuta, nakula tu ugali wala sili chipsi. Unaweza kuona nini? Nimejaza neno ndani. Kwa hiyo badilisha, mtumishi wa Mungu, hebu naomba, naongea, nataka ulishike hili neno, uling'ang'anie hili neno, ulisemee hili neno, useme hiki kuhani anafundisha ni nini hiki, nakitaka mimi hiki Bwana, kama neno lilivyosomwa. Kwa hiyo neno linabadilisha kabisa, bila woga wa aina yoyote. Kipengele kingine ambacho labda kama tukipata nafasi tunaweza kusema neno linakuweka huru. Neno. Neno, na hapa ndipo nataka niongee na mtu wa Mungu anayenitazama. Neno linakuweka huru. Unataka kuniambia maana yake ni nini? Ina maana hutaelekezwa na watu cha kufanya, unafanya kama neno linavyosema, haujipingi na neno. Kwa hiyo neno linakuweka huru. Ushahidi tulionao ni Yohana 8:32. Neno la Mungu linasema, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Ni kifungo kipi ambacho mwenzangu wewe kimekubond na huwezi kutoka? Neno. Na natoa hizi siri, nitaendelea kuzitoa hata huko nyuma. Watu wote ambao wanatembea na neno, watu wote ambao wanatendea kazi neno, wanasakamwa hata kanisani. Utasikia wanaambiwa unatenda hilo, haujaagizwa. Sikiliza nikwambie, labda huyo kiongozi wako anayekuongoza wa kanisa bado naye ni mchanga kama wewe mwenyewe, mchanga kama wewe. Nataka niongee, nitakupa huu mfano. Mimi nimelelewa na nabii mwaka 2014. Mimi sikuwa mchungaji, sikuwa shemasi, sikuwa mwimbaji, lakini nilipopokea neno toka kwa nabii baba yangu, nilitoka na lile neno nikaenda kwetu kijijini Musoma. Hakunituma baba, nilitumwa na lile neno. Nikaenda kijijini nikamwona mchungaji wangu, mamangu Witness, sijui uko wapi, Mungu akubariki huko uliko. Nikamwendea mchungaji wangu wa mkoa, nikajitambulisha, mimi natoka Mwenge, Dar es Salaam, kwa babangu Josephat Mwingira. Nini? Nikamwambia mimi naenda kijijini kwetu kuhubiri Injili. Akaniambia sasa unatakaje? Nikamwambia naomba vyombo na waimbaji. Ile mama akaniambia, mchungaji, hatuna hiyo bajeti. Sasa unaenda kuhubiri mkutano wa nje, hatuna bajeti. Mama yangu eti nikamuuliza swali, mimi nahubiri, Yesu anaokoa, Roho anafanya muujiza, wapigaji wanapiga vyombo, waimbaji wanaimba, bajeti inahusiana na nini? Mchungaji kiongozi alikuwa hajawahi kukutana na mtu wa aina yangu. Neno limenituma kuhubiri, sikumuuliza nabii, sikumuuliza mtume. Mama akasema kama ni hivyo basi nakupa vyombo. Mama yangu Witness akanipa vyombo, akanipa na waimbaji. Nikaondoka na waimbaji 30. Nikaenda nikaomba kibali kijijini pale, nikaweka mkutano. Sijawahi kuhubiri, sijawahi kuwa mchungaji, nasikia neno la kupeleka habari njema. Narudi kwenye ile neno nimezungumza pale, nikahubiri pale kijijini, wakaokoka watu 200 kuanzia Jumatano mpaka Jumamosi. Siku ya Jumapili nikafungua kanisa kijijini. Wale wale waliookoka wakaleta miti, wakaleta maturubai, tukafunga kanisa, tukasali watu 95 kijijini, na hilo kanisa liko mpaka leo. Mbona babangu mtume hakuniambia nani kakutuma?
Hakuniambia una kihelehele, alijua natendea kazi neno, na lile kanisa liko mpaka leo pale Taro Musoma. Ndio maana nikasema unapotendea kazi neno, wanaokupinga ni wasio na neno, wanaokupinga ni wale walio na hila, wanaokupinga ni wanaotumiwa na Ibilisi, wanaokupinga ni wale walio na hofu kwamba utapata heshima kuliko wao. Lakini wewe usiangalie wapingaji, tendea kazi neno. Neno ni upanga, litawajibu wale ambao wanataka kurudisha nyuma. Kwa hiyo neno linakuweka huru, haufungwi. Mwenye neno hafungwi. Nataka kuongea nini? Mtu aliye na neno hazuilishi katika maamuzi yake ambayo ameamua kutokana na neno. Ndio maana mimi nilipoamua kuhubiri sikuzuilika. Wachawi wa Musoma hawakunizuia, hawakuzuia watu kuokoka, hawakuzuia kanisa kuanza. Kanisa linaendelea mpaka leo na wachungaji wako pale wanaendelea, wala sio mimi ninalichunga. Wachungaji wako pale, baba alipeleka mchungaji pale, na kazi ya Mungu inaendelea. Kwa hiyo unapotendea kazi neno unakuwa huru, huru. Kwa hiyo unapoona unaanza kubanwa, unafungwa, unaionea aibu Injili, ni mbaya sana. Yesu akasema, anayenionea aibu mimi, nami nitamwonea aibu mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Lakini Paulo akasema, mimi sionei haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Kwa hiyo nina wewe ninakupa hiyo katika utendaji wako wa kazi. Inawezekana mchungaji wako bado ni mchanga mchanga kidogo, naye alilelewa na baba wa kiroho mchanga mchanga kidogo. Unapoinuka kutendea kazi neno, anaanza kukuuliza umetumwa na nani? Mwambie tu nimetumwa na neno, nimeona lile neno huku ndani halinyamazi, nimetendea kazi neno, naenda kuombea wagonjwa, naenda kushuhudia watu waokoke. Kwa hiyo lazima uwe katika hali ya uhuru. Kwa nini ninazungumzia hili jambo? Injili na neno la Mungu kama ninavyosema, ili kuja kutuweka huru, lakini kuna taratibu za kibinadamu, kuna taratibu za kimadhehebu, kuna taratibu za kitaasisi ambazo zinajaribu kufunga uhuru wa neno. Niongee neno hili, neno ni roho, roho hafungwi. Unapojaribu kumfunga aliye na neno, unajaribu kumfunga yule roho anayemwendesha, hautaweza kumfunga. Na wewe unayenitazama, nikwambie, unapotendea kazi neno, mtu yoyote anapojaribu kukufunga hata kaa aweze. Kwa nini? Maana hataweza kumfunga ile roho aliyekuja kuweka huru. Kwa hiyo eneo lolote, elia yoyote, akili yenye neno na akili inayoona uhuru, moyo wenye neno ni moyo unaoona uhuru. Kwa hiyo ndio maana ninakupa faida za neno kwamba neno linatuweka huru. Kwa hiyo ninakupa yale matokeo ya lile neno. Lakini namba 4, neno ndiyo linaalika majibu ya maombi. Najua kuna watu ni waombaji. Muombaji asiye na neno ni kama mtu anayevuvia utupu. Muombaji asiye na neno, muombaji asiyesimamia neno ni kama mtu anayevuvia utupu. Lakini pia muombaji anayeomba na hatendi, anayevuvia utupu. Ukishalisikia neno, ukishaliamini neno, kinachofuata ukishaomba kupitia neno, nenda katendee kazi kile ulichoomba, nenda kasimamie kile ulichoomba. Kwa nini? Kwa sababu neno ndiyo linatoa majibu ya waombaji, ya maombi ya mtu. Ushahidi tunaiona katika Yohana 15 mstari wa 7. Yohana 15 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Huyu ni Bwana wetu. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Ndani ya wapi? Kwenye akili na kwenye moyo, ndani. Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Kutana na kuhani James Nyasika. James Nyasika ni kwenye kipindi cha Ephatha Sharon Glorious kila siku ya Jumanne na Jumamosi. Muda ni saa 12 jioni.